Sababu tano zinazopelekea usipate raha wakati wa kufanya mapenzi, hususan kwa wale ambao wapo katika ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba zipo sababu tano ambazo huwa zinapelekea mwanamke au mwanaume kutopata raha wakati anapokuwa anafanya mapenzi na mwanamke ambaye amefunga naye ndoa au na mwanaume ambaye amefunga naye ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi sababu tano huwa zinatokea mtu aliyepo katika ndoa asiweze kupata raha wakati anapokuwa anafanya mapenzi. Jambo la kwanza ni kwamba kulazimishwa au huenda alilazimishwa kufunga ndoa na huyo mtu. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kapelekea ukashindwa kupata raha wakati wa kufanya mapenzi na mtu uliye naye katika ndoa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inawakumba wanawake au wanaume ambao wapo katika ndoa wanapokuwa wanafanya mapenzi na mtu ambaye wamefunga naye ndoa kwa sababu ya yani kutopata raha. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea mtu asipate raha wakati anapokuwa anafanya mapenzi. Na pia sababu ya pili ni kwamba kuchokana. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inatokea mwanamke au mwanaume anapokuwa katika ndoa akawa apati raha wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo inapotokea mwanamke au mwanaume umemchoka mke wako au mumeo, ni kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kapelekea usiweze kupata raha wakati unapokuwa unafanya mapenzi na mtu ambaye umefunga naye ndoa. Na pia sababu ya tatu, majukumu kuwa mengi. Ni muhimu sana kujua kwamba mtu anapokuwa katika ndoa huwa majukumu yanaongezeka zaidi, hususan kwa mwanaume. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kapelekea akawa anafanya mapenzi na mwanamke au na mke wake asiweze kupata raha, kwa sababu mawazo yake yanakuwa yanawaza maendeleo zaidi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo inawakumba wanaume waliopo katika ndoa. Ijapokuwa pia na upande wa wanawake inapotokea majukumu yakawa mengi sana, huwa inatokea ile hali ya kutofurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza ikaleta changamoto ya kutofurahia tendo la ndoa wakati mpo katika ndoa. Na pia ni muhimu sana kujua pia sababu nyingine ambayo inapelekea kutofurahia tendo la ndoa wakati mpo katika ndoa ni kwamba marumbano yasiyokoma. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo inatokea ya kwamba mnapokuwa na marumbano ya kila wakati, hiyo inapelekea wakati wa kufanya tendo la ndoa lisiwe zuri zaidi. Hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea kutofurahia wakati wa kufanya mapenzi kwa yule ambaye upo naye katika ndoa, kama mtakuwa mnarumbana kila wakati au migogoro isiyoisha katika ndoa. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya changamoto ambayo inaweza ikaleta sababu ya kutofurahia tendo la ndoa kama upo katika ndoa. Na pia jambo lingine la mwisho au sababu nyingine ya mwisho ya kutofurahia tendo la ndoa kama upo katika ndoa ni kwamba kutokuwa na hisia naye kwa sababu ya kumzoea. Hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa huwa inatokea ya kwamba mtu kama ameshamzoea, kama ni mwanamke ameshamzoea sana mwanaume kwa sababu ya kufanya faragha, hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kupelekea usiweze kupata raha wakati wa kufanya faragha na mumeo au na mke wako. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inawakumba waliopo katika ndoa. Kwa hizi ndizo sababu tano ambazo zinapelekea wanawake au wanaume waliopo katika ndoa kutofurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo sababu ambazo huwa zinapelekea wanaume pamoja na wanawake kutofurahia tendo la ndoa kama wapo katika ndoa au kama wanaishi pamoja. Nikumbushe pia unaweza kupata video za faragha ambazo zitakusaidia wewe kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kumuhendo mwenza wako au namna gani ya kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kufanya ufundi wakati wa kufanya faragha. Unaweza kunicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736 ili uweze kupata mafunzo kwa kupitia hizi video, na pia utalipia shilingi 10,000 ili uweze kuzipata hizi video. Nikumbushe pia unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Naitwa Isaac Kanyankole. Hakikisha unaicheki WhatsApp ili kupata hiki kitabu pamoja na video ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Asante na karibu.